Marlene akanikabidhi pesa zangu. Now, nimesema kabidhi. This is gonna be a huge word after today. Nimesema kabidhi. Ukiwa na pesa dogo hauwezi kabidhiwa. Pesa dogo ni nipe, nidungie, niwekee kale karipoti kangu. Wewe ushawaisikia ati World Bank inaitisha Kenya ripoti yake? There is a reason why kwa news wanasemanga shirika la ndege la Kenya Airways limekabidhiwa ndege aina ya AK47. Wewe ushawaisikia shirika la ndege la Kenya Airways limedungwa, limewekewa? No. Na kabidhi, men, these ladies say we are not romantic. We are very romantic. Ni vile aki kusema kweli sisi kama wanaume ndani tuko romantic, ndani vile inatoka ndio inatoka haphazardly. But wanaume nataka kuwasaidia leo. It all starts with how we say what we mean. Hauwezi ambia mrembo utanipea lini. Hauwezi ambia mrembo ni Valentine's utanidunga. Karipoti, karipoti. Mwanaume, enda sema tafadhali mwana mwari naomba unikabidhi. Utakabidhiwa, usipokabidhiwa ukuje nitakukabidhi. Nitakukabidhi kwa Bwana. Mali ndio huyo. Napokea hundi taslim. Nikaangalia lakini kulikuwa na shida. Naangalia bahasha, jina ni yangu, cute boy. Jina kabisa ni yangu. Ai, lakini kuna shida. Hii bahasha sio nono. Ama nikafikiria pengine waliamua kunilipa na dollars. Unajua pesa ikiwa nyingi unaanza kubadilishiwa na dollars. Long story short, nikafungua ndani ilikuwa check. Ni Friday. Check inachukua siku 3 kumachua. Sasa tuanze na leo. Leo ni Friday. Ni saa 6 sababu nilishuka matatu nikirudi. Ile wakati nilipoteza hapa nikipisha watu. Saa 6 imefika. Kwa hivyo hiyo hesabu haicount. So check Saturday haicount. Watu wa complimentary tufuateni tu. Sunday haicount. Monday inaanza kucount. Tuesday kuna state function, mtu fulani akafikiria akufe. Sasa tuko day 1 Monday. We are on day 1 Monday. Tuesday turuke, Wednesday ni siku ya pili. Thursday ni siku ya tatu. Na depending on the bank unaweza hata ipata siku ya Friday. Ndugu zangu, nikumbukeni msichana wangu wako mahali kwa salon akitengenezwa. Anatengenezwa nywele inakaa 7 point. Ile sauti ya presidential ikanikujia. Kutoka hapa kwenda pale ilikuwa safari ndefu sana. Mtukufu rais wanaopita mbele zako ni kijana hohe hahe. Hana mbele wala nyuma. Wakati nilitoka nje nikakumbuka msichana wangu ametoka kwa dryer. Anaongoja nimwekee kitu nimtumie juu sasa. I did what every real gentleman could have done. Nilizima simu. Wanaume Hey. Babe, ulikuwa unasema nini? Sikuona simu yako. Ulikuwa umeniambia zile viatu. Viatu 7500 tunatoa wapi? But honestly nilizima simu because of one reason. Huyu msichana na deal na yeye sio msichana wa kawaida, ni oya. Oya. Msidanganywe na urembo. Through thick and thin. Huyu msichana naongelelea, she's a lady. Sisi tukifanya computer packages, I don't know why tunafanyanga hizo vitu after high school. Tunafanya computer packages. Unaona anko yako unamwambia nitafutie kazi. Anawak Kenya Airways, huko wanakabidhiwa mandege. Unamwambia nataka kazi, umesoma mpaka wapi? Nimefanya computer packages. Umefika wapi? Kuzima CPU.
Computer packages. Wakati wengine wetu tulikuwa tunafanya driving. Aki mama, unafanya driving na gari ya kwanza unaendesha ukiwa 42. Hata barabara zimechange. Kama mtu alisoma kama kabla hii barabara itengenezwe. Sasa hizi itabidi arudi shule. Aki, hii system yetu kila kitu iko hivi. Kama hawa wawili hapa. Wakati sisi tulikuwa tunafanya computer packages na driving, huyu msichana alikuwa anafanya koroga, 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 koroga. Sisi tuna deal na software, yeye anazungusha mashine za koroga. Alafu uniambie nitawasha simu. No. Men always strategize. I strategized. Nikakaa chini nikajiita mkutano, nikajiambia cute boy, Ni wewe umesquander thao moja na taxi, Umebaki na 200. Msichana wako atafurahia kukuona. Nikajiambia there is only one way to a woman's heart. Nikarealize a way to a woman's heart is a handbag. Nikaona handbag, niko na 200 kwa mfuko, 100 ni fair. Sasa natafuta kibeti na karibia 100. So that nimsoothe, nimwambie I'm really sorry, sio kupenda. Bahati mzuri nikaona kibeti. Unajua vibeti za, na mtanisamea kusema hivi, vibeti za mademu zinabebaga vitu mingi. Juzi nimeenda kuingia kwa kibeti, napata mpaka siku hizi mnabeba thong kwa kibeti ile ya kuchoma nywele, thong ile ya kubeba ya kuchoma nywele. Eh? Eh? Thong. Lakini hazina difference, zote ziko na kamba. Anyway. Mam, nisamehe haki. Hivi ndio tunafanyaga Nairobi. Mama yangu alikuwa anajua nakujaga Nairobi. Nilimwambia nafanyaga kazi Facebook. Ananiambia, "Oh, unafanyaga kazi?" Anajua nafanya kazi ofisi za Facebook ziko Nairobi. So, mom, understand hii ni lugha tunaongeaga. Nikaona kibeti. Sasa nyinyi mnacheka saa hii. Watu wa complimentary mnatukosea. Sisi tume move forward. Lakini ni sawa. Nikaona kibeti. Hizi vibeti ziko na watu watatu. Mtu wa kwanza niliona na hii kibeti ni Huda wakati alikuwa conference Nigeria. Mtu wa pili ni Akothee. Mtu wa pili ni Akothee akienda Italy, France, anakuja Mombasa, si Rongo, anaenda mpaka Kisumu. Oh, Spa, eh? Si Rongo. Na mtu wa tatu sasa ilikuwa huyu msichana wa Githurai. Nikanunua hiyo kibeti. Ningekuwa wale madugu zangu, hiyo kibeti ningeenda nimeibeba hivi. Sawa. Can you grow up? Lakini sababu toxic masculinity haiwezi kubali, nikachukua ile kibeti na muache kutufanyisha hivi wanawake, tunabeba vibeti. Juzi nimepatiwa kibeti, nilienda nikigoga mateke mpaka akafika kuiokota. Ningebeba hiyo kibeti, ningekuwa kama ningebeba hiyo kibeti hivi kutoka Westlands mpaka Kinoo. Nilifanya hivi nikaitupa mpaka Kinoo. No, I'm kidding. Nilichukua hiyo kibeti nikaweka kwa ndani ya trau. Toxic masculinity haiwezi kubali. Sikizeni story. Tukaenda nyumbani, nikaenda nyumbani. Now I was waiting to surprise the woman of my dreams. Violets are red, roses are blue. Mapenzi yote iko kwa roho. She was to come the next day on Saturday. Nikaenda nikaiset. I had a very big house by then. Nilikuwa hapa sitting room, bedroom ilikuwa hapa. Nikamuongoja aingie. She did not disappoint. Aliingia amefura. Nikamwambia sasa unajua mwanaume ukikuwa umejikosea mpaka akapata niko na Biblia pale. Unajua Biblia na umemark na kakitu ulikuwa unasoma Isaia mtakatifu. Ndio aone how sorry you are. Mpaka umewasha ile inaitagwa aje ile inanuka. Sio AC inatoka wapi kwa bezita wewe? Watu wa Runda hapa hatuelewani kabisa. Hapa Runda hapa hatuelewani. Hadi nikawasha AC. Kuna kakitu tulikuwa tunachoma Kawudi kanaitwa kawudi eni. Complimentary, nyinyi mnajua hii mambo wewe. Shiguan, unajua hii mambo. Kawudi ulikuwa unakadungilia kwa mwanya ya mlango. Another reason runda hizi vitu hamjui. Kanadungiliwa kwa mwanya ya mlango. Si mlango iko na mbao mingi hapo. Kananuka kananuka. Hiyo ulikuwa unawasha ukijua unakuja kukabidhiwa. Don't ask me how I know. Mama yangu kama kuna mtu ako na headphones ampatie. Kutoka hapa ni mteremko. Nimetengeneza kawudi. Mrembo akaingia amefura, nikamwambia sasa babe. Akamwambia fiti. Fiti. Enyewe nikimwangalia naanza kujirudia. Ushaianza kujisi aki yenyewe mimi ni mbaya. Aki hata ule mtu wa nini singepata tu hiyo matatu nivumilie. Akaingia mahali nilikuwa nimeweka ile kibeti. It was very strategic. Usinajua vile tunafanya surprises. Na kuna watu hii Nairobi wanatuharibia, mnafanya surprise na chopa, tiaga na Benz, Mercedes Benz. Wow. Nimeweka kibeti pale. Vile nimeweka hiyo kibeti, lazima kwanza akitoa kibeti ndio anipatilie koti nilikuwa nataka kumuitisha. Akapita nikamwambia babe, kuna baridi. Akaniambia eh. Nikamwambia naomba tu nipatilie jacket iko hapo bedroom. Akatoa bag, akatoa bag, akatoa jacket, akarudisha bag. Akanirushia jacket. That was my ammunition. Unajua I was so ready mpaka nilikuwa nashindwa atalilia hii side juu ya surprise. Atalilia huku ama atalilia huku. Na in case bahati mbaya God forbid aanguke juu ya surprise azimie. Niko na namba ya ambulance hapo. Akaenda akachukua, akanirushia jacket, akachukua kibeti. Akaniuliza kitu, aliniuliza ilinitoa roho. Babe, kwani nyanyako alikuwa hapa akasahau na kibeti? Nyanyangu. Kibeti ya surprise.
Hata sijawahi tupa, ndio hii kibeti. Seriously ladies, hii ni kibeti ya mtu anakununulia kukuambia pole. Amekuzimia simu usiku yote, aliacha umeenda salon una pesa ya salon. Hii ni nini hii?
Okay, in my defense, at least nilifikiria kibeti. Ingekuwa mwanaume mwingine angekula njugu na aende nyumbani.
Kibeti na pesa zangu. Mimi ndo nilimtumia hiyo fare aendee check. Akaninunulia kibeti. Si ningetaka kujinunulia kibeti, ningejinunulia na pesa zangu.
Sawa, sawa. At least nilinunua kibeti na fare. Nyinyi mnakuanga fare peke yenu. Sisi tulikula fare, ukweli semwe.
Yeah.
Na nani anataka kibeti? Gai, hakuna mtu anataka. Lakini honestly, at least nilimfikiria. At least nilifikiria. Ingekuwa wanaume wengine hawangekufikiria. Mtu wa kwanza kupigia wakati nilipata simu ya 7.8 ni nani?
Sasa umecatch? Nini mbaya na wanaume? Mbona new catch ovyo ovyo? Mtu akiambiwa kitu kidogo kama grow up anakasirika.
Ah! Grow up. Grow up. Kama mimi ni grow up, unafanya nini na mtoto?
Haya. Huyu akiulizwa kama atakula anakasirika.
Wanaume sikia. Nimeamka asubuhi, nimeshinda nikizunguka. Nimepigwa na jua, nakuja hapa nalazimisha watu kucheka. Mpaka naleta mabouncer wa kutoa watu wasipocheka. Nimepigwa na jua, napita mahali mabeste zangu wanakula nyama ya 7800 nawaambia no, daktari amekataa. Mimi huyo naelekea nyumbani. Naenda naoga sababu niko na bibi mzuri ambaye ananipikia, nakaa chini nikiogozea chakula. Nikiogojea chakula, bibi ananiuliza, Hapana, nitakamua ngamia.
utakula? Hai.
Yeah. Wanaume, communication skills zenu zero. Saa zile mtu anafaa kunyamaza ndo anaropokwa. Saa zile unafaa kuongea ndo unanyamaza. Wewe unakumbuka ile siku tulipanda nayo matatu, conductor akakataa na change yangu?
Hiyo story ya matatu hakuna haja kuambia watu.
Wacha niwaambie, huyu tumepanda na yeye matatu. Mimi kama huyo msichana wa Githurai nikalipa fare. Conductor akakataa na change yangu. Mimi kama huyo msichana wa Githurai nilikuwa ready kupatia conductor my 2 cents. Akibaki na hiyo change, ajue mpeleki mahali. Ukaniambia aje? Babe, relax, I got you. Ai. Mi nikajua si mnaniambianga dawa ya balloon ni sindano. Sindano yangu leo itadunga.
Noma Serna.
Sindano yangu hapa, mi nikarelax. Nikajua hata tukishuka, wacha nikuwa mbele ndo damu isinimwagikie. Imwagike huko nyuma. Imagine tulifikia conductor, huyu mzee hapa akasonya. Mzee mzima aka
In my defense. Sikusonya, nilifanya.
Hiyo ni kusonya.
In my defense. Unajua, men, we fight spiritual wars. Men, we are very strategic. And real men say no to violence. What I did, sikupatia huyu mwanaume the privilege of feeling like a man like I do. Unajua, ningemchallenge tupigane, angesema, oh, kwa hivyo aliona mimi ni mwanaume tupigane. The same way is very bad to hit a lady, I cannot. So huyu mwanaume nikamwangalia nikaona the only way to belittle him ni kumfanyia.
Lakini hata ukisonya basi ilikuwa ishaenda, ulikuwa unasonyea.
Okay, in my defense, this is my mechanism. In my defense, wakati nilikuwa, again strategy, wakati nilikuwa nazusha hivyo nikisema ataniona, sikuwa nimeona vile anatoshana. Alikuwa amekanyaga, unajua basi inakuwaga na stairs tatu. Again, watu wa Runda hii hamwezi elewa. Watu wa complimentary ni yenyu. Basi inakuwaga na stairs tatu. Sasa wakati nazusha hii time yote, alikuwa kwa ile stairs ya chini. Wakati nilikuwa naenda kushuka naona tunaenda tukitoshana. Alikuwa hapa, naenda kushuka naona aya. Kufika stairs ya mwisho alikuwa huku. Hata kama ni wewe, ungepigana. I lived to fight another day and that's why I'm here today. Strategy, men, strategy.
Lakini sasa kama we solution yako ya kuhandle wanaume wengine ni kusonya, usiadvise wanaume hapa hivi. Nimesikia akiwaambia ati wanaume ukitaka upe unasema nikabidhi. Ati wanaume sema ati utakabidhiwa. Wewe umesahau tukidate. Ulikuwa unaniomba aje? Umesahau? Alikuwa ananiambia Sele ni geish. Geish.
Action, action, action. Action, atolewe. Atolewe. Atolewe.
Najua kutembea. Mimi ni mama mzima naweza tembea.
Githurai. Nyinyi watu wawili wa mapenzi chukueni hiyo. Your journey can be like mine. In my defense, mimi sikuwa namwambia ni geish kwa ubaya. It is the setup. Nyumba yangu ilikuwa ndogo. Kabedi sita kangu kalikuwa kamekaa hivi, nika nyumba kadogo. Privacy was zero. So haungeguruma, haungeongea na nguvu useme nikabidhi. So lazima utumie ishara. Unajua ukiwa kwa utatu nyumba unatumia ishara. Na inaweza kuwa hivi kumbe mtu ameshika na kikiti. Now, nyumba ilikuwa ndogo, no space. Haikuwa na privacy, sikuwa na curtain.
Sikuwa na curtain. Ulikuwa unasikia watu wanapita juu, nyumba ilikuwa kwa stairs, unasikia stairs vizuri, watu wanapiga story. Hii BBI unaona aje? BBI na mbea. Umeona wali nini? Nani alipewa rungu? Yeah. Wakifika kwa dirisha yangu juu haina curtain, story zimeishia BBI. Hiyo BBI unaona nani alipewa rungu? Wananyamaza. Wakishapita hapo unasikia Aki hiyo unajua ni nyinyi mnachekelewa. Mnachunga chai na sweta. Now, in such a scenario, honestly speaking, wanaume and ladies, help me. Unaweza enda kusema kitu ushtukie uko na audience. So ilikuwa zile wakati unajua leo manze enda kukabidhi. Unajua zile wakati unajijaza kama mwanaume. Ni leo. Nikafikiria nimuulize kitu, nikamuuliza, who is your daddy? Ile ya mazed, who is your daddy? Atedo. Azazi. Ah, siwezi sema hivyo. Toxic masculinity haiwezi kubali. Tinitia huyo zazi na. Nikamuuliza, who is your zazi? Nilisikia hapo kwa audience, James Mabege Nyoike. Wasichana wa jirani, watoto wa jirani wako hapo. Alafu mniambie hapa ati niombe, naomba unikabidhi. Ngumu, haiwezi. Privacy cannot allow. Privacy haiwezi kubali. And that's why nilikuwa naomba.
Lakini hiyo bedsitter ilikuwa ndogo. Hiyo bedsitter ilikuwa inabidi nikiingia niende polepole nisigonge ukuta. Kuna usiku nilikugonga ukaanguka ukagonga meko ikamwaga chai kwa choo.
True story. Sasa hiyo bed sitter ilikuwa na ngoli. Wageni wakikuja vile wanakuambia impromptu. Wanakuambia oya Timo, cute boy yuko kwa hao. Kitu ikudanganya useme eh. Wakikuja wanaume watano, viti ni mbili, kitanda na bucket. Wakizidi wawili wakuje watano, watatu inabidi mmwage maji ya hiyo wiki mmechota yote. Mgeuze mitungi wakalie.
Wachana na wageni na watoto. Nilikuwa nikikuja weekend napata na watu hapo kwa gate wanasema, "Ai, na udem ya Njugush ni mkubwa." Sasa kwa nini Njugush anaishi kwa kanyumba kandogo? Si ahame aishi na ndani ya dem yake.
Action wewe, nitakuitia action wewe. Hapana. Hata lakini hata sikusikia vibaya. Sababu watajuaje nilikuwa naishi ndani yake. Anyway, that's not the story.
Haya.
I think hapa ndio tulikuwa tumesema mama anafaa aende nyumbani. Now, hawa watoi walikuwa wananibo. Unajua watoi wanakuangalia na macho like ni kama wanakuambia kitu poa. Njugush umekonda. Hawa watoi walikuwa wananibo. Unajua ile wakati uko na ngori, okay, that was me every time. Ile wakati umesota. Umesota mpaka ugali unarenew kama driving license. Watu wa complimentary hii tunaelewana. Yaani unapika ugali leo ni mpya. Kesho imezeeka unaichonga chonga inakuwa mpya tena. Siku ya tatu haki watu wa complimentary hapa tunapelekana. Siku ya tatu ugali ukichonga unamaliza. Sasa inabidi unaikatakata, unairusha kwa maji, unamwagilia kaunga kidogo, unaisonga tena inakuwa mpya tena. 2020 is our year. Watu kama 2020 is our year of becoming.
Ho.
Thank you. Yeah, you can see lazima helicopter, you can be a homeowner. That's also a home.
Ho.
Now, uko katika hiyo hali unakula ugali terere terere, saa zingine ugali chumvi, ugali terere terere, weterere mwathani ukiongojea Mungu. Uko katika hiyo hali, alafu Mungu anakutumia majaribu na wale watoto. Umepika ugali ya kurenew kama driving license, terere hapa, mtoto anatoka huko na mguu ya kuku inatoa moshi. Uncle Njugush, uko na TV ndogo. Sasa hapa unaangalia, hii ni Mungu ananijaribu.
Mtoto anakaa anaekelea mguu ya kuku hapo, anaenda anacheza. Unaanza kujiuliza maswali. Unajiuliza, hii ni ugali, hii ni terere, hii ni mguu ya kuku inatoa moshi. As a Christian, what? What will you do? Unaanza kujijibu like a Christian. Nikiuma kidogo watajua. Ama nikule yote na nifunge mlango na nihame. Hapo hapo ule mtoi anarudi. Anachukua ile mguu ya kuku inatoa moshi, akicheza cheza nayo tena inaanguka kwa mafuta taa. Inaanguka kwa paraffin. Unashindwa uite paramedic. Wa save this situation.
Lakini mimi husema kama kuna watoto wazuri wa kujua status yako kwa society ni sisi watoto wa ghetto. Hao ndo watu unakaanga nao one week. Unajua anko wa gari ya red, anko wa marashi mzuri, anko wa gudi gudi. Sasa shida ni ukuwe anko wa kuleta wa mama. Hapo hapo ni kubaya.
Mimi nilikuwa naitwa Uncle wa Urogi. This is a story. Trash talk was the order of the day. Trash talk ni takataka yako ndio inapatiana heshima. Kile unatupa, kama wewe ni tudania, kitunguu, Unajua tupa takataka iko na heshima. Ukiweza kukula pizza siku 3 kwa mwezi, alafu hapo katikati ya hizo masiku unatupa mifupa ya kuku. Unatupa na kavest peke yake. Unapewa heshima. Hapo unaandikwa kama referee kwa CV za watu. Hapo ma house girls wanapigania kukuoshea nguo. Uncle ulisema tutafua? Uncle ulisema tunafua hii wiki. Sababu ya takataka.
Lakini at least nilikuwa nakuleteanga tukuku once in a while.
Oh, unaita hizo kuku.
Haya.
Kama kuna mtu hapa anajua South B. South B pale Mukuru kuna mahali wanauza kuku. Hauko sure kama ni kuku ama ni zile marobusto zinaitwa mamong'au.
Haya.
Unaletewa kuku, unaona kabisa hii si kuku. Sababu mkono yake inatoshana, ni kubwa. Ukigonga nayo mtoto anaanguka.
We, ulikuwa unatesa ama hukuwa unatesa?
Well,
Huyu nilikuwa nikimletea kuku Sunday jioni. Monday anatoa mifupa, jioni anarudisha ndani. Anaruka Tuesday. Wednesday asubuhi anatoa zile mifupa tena, anarudisha jioni. Angalau wasee waone amekula kuku thrice a week, twice a week. Umesahau?
wait. Kuna mtu alinifanya mbaya. Hawa watu wa takataka. Unajua unaangalia ni nini unabeba. Hata unabisha mlango unauliza, nimekujia takataka, nibebe mfupa. Walikuja wakabeba takataka zote mpaka na status symbol yangu. Wakaenda na mifupa yangu. Kutoka hiyo siku nikasema, mifupa yangu nitakuwa nikianika kama mahindi. Mchana natoa, saa zile niko, nikitoka naacha nimeifungia kwa nyumba. Sasa kuna siku moja madhe akazikuta kwa kona. Unajua zilikuwa zimekaa, pia nilikuwa nimekaa kabla niletewe mong'au. Hizo marobustok. Naambiwa ni kuku, nimekuletea kuku. Unashindwa kuku, kuku ya dhati, kuku ya dhati. Ati umebuy how much? 60. Kuku mzima 60.
Noma Serna.
Ah. Sasa madhe akazipata nimeziweka kwa kona. Madhe vile aliona alipiga duru. Woo! Mtoto wangu amerogwo. Si wadanganyi, wamama walikesha kwangu 3 days. Ni wewe. Mtu nilihurumia ni caretaker. Caretaker wetu ndiye aliwekelewa, ni yeye amekuwa akiniroga. Alikuwa hapo hana story, ana sip tea. I think alikuwa anaitwa Edgar Oba.
Noma Serna. Noma Serna.
Kutoka hiyo siku nikaanza kuitwa Uncle wa Urogi.
Lakini nikuulize, shida yako ilikuwa nini tukidate? Mbona ulikuwa unani invite alafu una invite madhi na unajua haikuwa official? Umekumbuka ile siku kidogo niende shule na towel? Ulinitoa haraka sana bafu.
In my defense. Again, mam, hapo unaenda kujua ukweli. In my defense, sikutaka kumfukuza kwa ubaya na siko nimepigia mama yangu simu. Tumekaa ni Sunday, unakumbuka hiyo sermon vile iliweza? Ni Sunday sermon imeweza, mmebarikiwa, mmeambiwa mnaenda mbali.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Amen.
Kikapu ipite. Samo nimeweza. Then ile ni ile afternoon, unajua sijui, I don't know about you guys, but for us Sunday was that day after kanisa. Haujui kama utakabidhiwa, haujui mahali uko. Yaani uko tu, it's just a good day. Vile itaisha already iko po. Madam uko pale. Ndio huyo anapiga shower, nikasikia madhe amevuta simu.
Hello, hello cute boy. Nilikuwa nauliza.
Nikasema eh. Na unajua hatujaongea na yeye siku mzima. Na amekuita jina ya nyumbani.
Cute boy. Gate yako ni 6 ama ni ile ingine?
Unajua madhe hawezi sema ingine, anasema ingine.
Ni 6 ama ni ile ingine?
Nikamwambia ni 6. Kwa nini?
Tuko hapo nje.
Ingelikuwa ni wewe. Mtoto wenyewe ako kwa bafu anaoga. Wazazi wako nje, wazazi wawili. Si unafukuza? Si una, hebu toka. Hebu toka. Na nitawaambia kwa nini nilimfukuza. Nitakwambia kwa nini ndio madhe hata asione. Nitawaambia kwa nini nilimfukuza. I'll tell you why. The stakes were very high. Kwa wale hawanijui, mimi ni mtoto wa pastor. My dad by then was the moderator wa presbyter. Wacha nianze chini. Many churches make a parish. Many parishes make a presbytery. Sasa babangu ndiye alikuwa mkubwa hao wote. Alafu anipate na mtoto wa wenyewe hapa. Na katauro kama wale mabradha zangu, katauro. Isitoshe. Hapana, usimuache. Hapana, usimuache. Usimuache. Kaeni tu hapo. Mlikuja na yeye ukalipa VIP, haukulipa VVIP, kaeni hapo. Isitoshe, my mom alikuwa ameokoka. And she's still very saved. Alikuwa Women's Guild katikati. We never talk about sex. The closest we have come to talk about sex pengine ni leo. Na ni juu ni mimi naongea. The closest we ever came to talk, to have a sex talk. Ilikuwa ina sound ni kama nutrition talk.
We cute boy, wacha nikwambie mambo ingine.
Namwambia gani mam?
Wasichana wa wenyewe sio avocado utotatotie.
Avocado ukifinya finya hivi tunasema unatota totia. Sasa anipate ni kama anataka kutota totia hapa. You see why I had kumfukuza. So msichana akatoka akikimbia pale chini kwa gate akapatana nao. Ilibidi arudi. Kwa wale tumeishi kwa nyumba ziko na floor nyingi. Ilibidi aende juu akakaukie juu na nguo. Hajakauka vizuri bafu, akakaukie huko na nguo. Walikauka. Wakati huu wote na mimi nasafisha rada. Unajua wakati umeambia mamako uko Nairobi unaishi peke yako, akikuja kutembea lazima ukae ni kama unaishi peke yako. Ndugu brother, sasa ilikuwa ni gumu juu kila kitu unaona ni incriminating evidence. Unaangalia huku unaona wig. Ai. Unaangalia huku handbag. Unageuka huku bedsheet ni ya pink. Ai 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 ai. Unaangalia huku kuna tudoli. Wasichana sijui kwa nini mnakuja na tudoli kwa nyumba. Getting rid of those. Nilishika kamanki kamoja hapo nikanyonga nikaweka.
Enoma Serna. Enoma Serna.